Kipindi kimoja niliwahi kwenda kwa GPS TV, nikaweza kuomba sapoti kwa Blaza Nyago.
Yes.
Sasa gesi nilivyoomba sapoti, baada ya wiki kama sijakosea, nikamfuata Blaza Nyago kwenda kufuata sasa nyingine live live ili niombe sapoti vizuri.
Yes.
Akanichana Blaza eti kama dogo, nishakwambia sitaki huko nafika kwangu.
Yes.
Alafu hata hivyo hajawahi kuniambia hata maji akataka kunimwagia, nikasema shega barida, leo siku yake ya kwangu bado ipo mbele.
Yes.
One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, of course. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day STV. This is One Day STV. Kama unavyoona tuweza kudanshi, tumeweza kushine, au sio bwana? Na tupo mbele zako kukuletea habari zote ambazo zinatembea katika nchi ya Tanzania, duniani kote, hasa hasa katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu, au sio bwana? Kama ni the first time kuzungukia One Day STV, fanya ku like, comment, utakumetisha zaidi bwana. Yajayo yanafurahisha. This is One Day STV, na kama dhari mbele ya skrini zenu nimeweza kusogeza kijana ambaye kidogo hapo awali alikuwa afanya kazi nzuri sana hasa kwenye upande wa muziki. Sasa mpaka sasa hivi tunaona kama mezima. Yeah. Kwa wanaofahamu bana, yes, na wasiofahamu atakwenda kujitambulisha kwa majina, au sio bana? Blaza, mambo vipi?
Poa.
Labda Mrs. Poje.
Shega, Mungu anasaidia kidogo kidogo, so yeah.
Yeah. Labda watazamaji wa One Day STV wapo wale ambao wanakufahamu na wapo wale ambao hawajakufahamu kivile, labda unakwenda kwa jina la nani?
Mokizi.
Yes.
Yeah.
Labda tuende hapo kwenye jina la Mokizi, ilitokana na nini kwanza ukaitwa jina la Mokizi?
Yeah, Mokizi ilitokana kufuatana na kazi yangu.
Kazi.
Yeah.
Kazi ya music ama vipi?
Yeah, muziki.
Ya music.
Yeah.
Labda hili jina ulipewa na wazazi ama washikaji tu walivyoona kazi ambayo unaifanya kimusic yani wakapendekeza kwamba uitwe Mokizi?
Yeah, hiyo jina nilipewa na Blaza Cheche.
Blaza Cheche, yes.
Yeah.
Yeah. Na ni kitu gani ambacho uliweza kukifanya kikaweza kumshawishi Blaza Cheche kupatia jina la Mokizi?
Ya kilicho mshawishi kufuatana watu wenyewe walikuwa wakinisapoti, wakaweka ile nguvu, wakaweka bidii, na ndio maana yeye aliweka bidii kunitafutia jina, so kama hivyo.
Yes. Yes.
Yeah.
Ya, labda turudi nyuma kidogo kwenye game lako la music. Hapo awali ulikuwa unafanya kazi vizuri sana na ulikuwa unatoa mangoma hapa na hapa. Labda ni jambo gani ambalo limekusibu mpaka sasa hivi hautoi ngoma kama awali?
Ya sema ndo hivyo, ni kweli sitoi ngoma kama zamani, so sema shida mpaka Mokizi kama Mokizi niweze kufeli ilikuwa ni support.
Yes. Support.
Ya support.
Yeah.
Na mpaka leo hii nafeli hapa ni support, so kama hivyo ya.
Yes, labda tuende kwenye upande wa support. Labda hapo nyuma kidogo, labda ile support ambayo ulikuwa nayo mpaka sasa hivi, kwa nini au mna jambo gani ambalo mnaliandaa? Na kwa nini unasema kwamba support huna wakati hapo awali tunafahamu kwamba ulikuwa na support?
Ya ni kweli, so nakumbuka hata siku ile mliwahi kuniulizia hivyo, niliwahi kuwajibia, so sijui kama mtaka nirudilie tena ama tayari mshakuwa na majibu.
Yeah. Yes, labda tayari washaweza kufuatilia na uliweza kuelezea mengi kuhusiana na support, labda tuachane na hilo. Labda siku hizi pia tunaona kama umeboa na tumeweza kutembelea mitandao ya kijamii, kuna clip zako ambazo zinatembea sana kulingana na wewe ulivyo kwenda kumapproach Nyago Man Beberu, msanii ambaye anafanya vizuri kwenye game letu ya music hapa kwetu kambini ya Nyarugusu. Labda watazamaji wa One Day STV wangetamani kujua kwanza marefu sana haswa haswa kwa kile ambacho kinatambaa sana mtandaoni.
Yasema nini kuhusu hivyo?
Yes.
Yes, ni kweli, so kama hivyo.
Yeah, labda watazamaji wa One Day STV wangetaka kupata kale ka historia kidogo ilivyokuwa, labda ilikuwaje, ilikuwa hivi, ilitokea hivi, ilitokea hivi baada ya mimi kwenda kwa Nyago Man.
So bana, ni hivi, asioamini wala anayeamini ya vinamhusu, lakini mimi kwangu ni ukweli na naamini ni ukweli, so kama hivyo.
Yes. Yes.
Ambacho nitakachoongea hapa, sitafuti kiki kwa Nyago Man wala sitafuti bifu.
Yes. Okay.
Ila tu nasema, yani nasema tu nimejitoa na bali, so kama hivyo ya.
Yes.
Mimi kuna kipindi kimoja niliwahi kwenda kwa GPS TV, nikaweza kuomba support kwa Blaza Nyago.
Yes.
Sasa gesi nilivyoomba support, baada ya wiki kama sijakosea, nikamfuata Blaza Nyago kwenda Kufuata sasa nyingine live live ili niombe support vizuri.
Yes.
Akanichana blaza eti kama dogo nishakwambia sitaki huko nafika kwangu.
Yes.
Alafu hata hivyo hajawahi kuniambia. Hata maji akataka kunimwagia, nikasema shega barida.
Yes.
Leo siku yake ya kwangu bado ipo mbele, so kama hivyo.
Ya, labda baada ya Nyago Man kukuweza kukutimua kama mbwa nyumbani kwake, labda ulichukua hatua gani wewe kama wewe?
Sikuchukua hatua, sitochukua hatua na sidhani kama nitachukua hatua.
Yeah.
Ila sema bado wakati wake.
Yeah.
So alimba is my time, huu ni muda wake wa kufanya muziki, so na mimi wangu utakuja ama unakuja.
Yes. Yeah.
So kwa maana hapa nipo na wewe sote hatujui, so tupo tu kama mizoga, so kama hivyo.
Yeah. Labda baada ya kufanyiziwa unyama kama na wewe na Nyago Man, labda ni mtu gani ambaye alikuwa kwanza kabisa kumfikishia taarifa kwamba bwana, mimi nimemfuata Nyago Man ila amenijibu hiki na hiki na hiki?
Hata mtu sijamwambia, so maana useme nyinyi ndio kwanza kuambia, so lakini nafunga kwa maana kitu kama hicho sio kila mtu unafaa kumwambia, kwa maana mimi kiupande wangu ni jambo la kawaida sana.
Yes. Yes. Yes.
Amekataa, amekataa, so sio kitu cha kulazimisha, so kama hivyo.
Ya, labda unahisi ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea kwa Nyago Man mpaka aweze kugomea wewe kama wewe, wakati anafahamu kabisa huyu ni mdogo wangu anafanya kabisa sanaa ya muziki?
Da, kuhusu hapo mimi siwezi nikajua, huenda ana sababu zake, ya huenda kuna kitu, so maki kuna kitu tu mpaka kikatokea hivyo, so ya huenda anajua mwenyewe.
Yes.
Mimi naweza nikasema hapa ikawa gesi nayofikiria, so mwenyewe anajua.
Okay, labda baada ya hapo uliweza kumfuata basi hata kwenye mitandao yetu ya kijamii au Facebook, TikTok, Instagram na kuweza kumuuliza baza ulifanyeje, labda siku hiyo alikuwa hayupo vizuri ama vipi?
Sikuwahi kumuulizia kwa maana mimi nakaroka hivi, so kama yeye amekataa, wenda amekataa.
Yes.
Kwa hiyo nikiweka weka bidii, so hatuna kama namsumbua.
Yes.
Kwa hiyo mwisho wa siku akachukua hatua mbaya kwangu, so nikaona tu aacha, ameshakataa, ameshakataa. Mtu kama amekataa, so sio mpaka umlazimishe yeye, bado si muda wake.
Yeah.
Hata hivi ameanza ametrendi, atazima, lakini bado sisi tuko nyuma.
Yes.
Wasanii wengi tuko nyuma sana, wakina Frank Sio, Imlodi na Follow, wapo wengi sana, wakina Ratoni, Wizkenge, so watakuja watampita, so kama hivyo mi bado najipa moyo.
Okay. Yes. Okay. Labda turudi kwenye game lako la music. Sawa, tunaelewa kama unafanya kazi ya music hapa kwetu kambini Nyarugusu. Labda tukiachana na sanaa ya music, labda ni kazi nyingine gani ambayo unajishughulisha nayo wewe kama wewe?
Da, mimi sina kazi yoyote ya na sidhani huenda inawezekana ikaja kazi nikafanya, so kwa maana yani mtu mwenye maisha magumu haangaliagi kazi, so ya mi bado mimi najitafuta vile, alafu mwana ya mdogo mdogo mambo anaenda, so kama hivyo.
Yes. Yes. Okay. Okay. Huwa hachagui kazi. Poa, labda kwenye sanaa yetu hapa kambini Nyarugusu wapo wasanii wengi kama ulivyoweza kuwataja kina Frank Sio, kina nani, wapo wengi sana. Labda msanii gani ambaye labda wewe una matamanio ya kusema kwamba anaweza nikafanya naye ngoma na ikafanya vizuri sana?
Yapo wasanii wengi ya kuna naweza nikafanya nyimbo na Follow, so ya napendeleaga sana na naamini siku nikijipata nitafanyaga.
Yes. Follow Bugatti. Yes.
Ya sema vile vile Nyago naweza kufanya naye ngoma, sema vile hata nikijipata alafu akanichenjia vile vile, so kama hivyo yani.
Okay. Okay.
Wapo wasanii wengi natamani kufanya ngoma, Wizgenge nani, so kama hivyo.
Okay, labda turudi hapo hapo kwenye upande wa Follow Bugatti. Umesema kwamba unaweza kapendelea kufanya ngoma na Follow Bugatti Kapulu Matete. Labda neno moja lolote la kumuomba Follow kitu chochote labda ukiwa kwenye media One Day Yes TV.
Ya cha kuomba kwa Blaza Follow, so kama basi nitakuwa namkosea, so na kama ambacho nitaongea hapa hakitomfurahisha kivile, so kwa maana naweza nikasema hivyo, huenda yeye hajapenda kivile, huenda
Okay. Okay, ila bora kwanza ukaongea, ile mradi umeongea kwanza.
kuongea haina shida, mimi nitaongea tu, so kuongea naweza nikaongea, lakini yeye wala sipendi, angependa udogo tu Angenifuata nyumbani sasa angeniambia kwa maana mimi kuna muda nakafika pale kwa Blaza Follow na naenda kumjulia hali pale napita.
Okay. Okay. Yeah.
So lakini sio kila siku.
Okay, neno moja basi kwa Follow Bugatti.
Ya, ningependa kusema kwamba sitaji support yake, lakini napenda nifanye naye ngoma tu na post ya nyimbo iko yake, so kama hivyo.
Yes. Ngoma. Yeah, yani ufanye naye collab na pia ipostiwe kwenye channel ya Follow Bugatti Kapulu Matete.
Ya.
Labda mpaka hapo nahisi Follow Bugatti Kapulu Matete taarifa hii tayari imeshamfikia na soon tu anaweza kaongea neno lolote kutokana na hili jambo lako, au sio bana? Labda watazamaji wa One Day Yes TV, kuna wengine baadhi ambao walikuwa hawakufahamu mpaka sasa hivi wanasikia tunapiga stories za music hasa za sanaa hapa kwetu kambini Nyarugusu. Labda wangetamani kufahamu ngoma yako ambayo labda ilikutambulisha wewe kama wewe, hiyo ngoma inakwenda kwa jina gani na inapatikana kwenye channel YouTube ya nani?
Ya, nyimbo ambayo ilinitoa mimi zaidi sana ni My Life, lakini ya iliyoniingiza kwenye game ni All Stars.
My Life. Yeah.
So nilianza kwenye All Stars mdogo mdogo, so Mungu akasaidia.
Yeah.
Yeah.
Basi tuende kwenye hiyo ngoma yako ya umesema My Life.
Yeah.
Labda My Life, watazamaji wa One Day Yes TV wangetaka kusikia basi ka kionjo kidogo, tuseme wanasema kapela, basi tuseme hata kiitikio kidogo. Ingependeza zaidi uingize basi angalau hata verse mojawapo ya zile ambazo unaweza kuingiza kwenye My Life.
Ya, shega haina shida.
Yes, mic ya kwako blaza.
Usiwaze blaza.
Okay.
Tamaa inanijia niende shule nikasome, ila tatizo kipato, huruma yangu mie. Nakaza moyo we kusaka tonge, hebu futa ile chozi la mnyonge, e Baba nione, nisikufuru nione.
Blaza unaweza kutisha. Labda hilo ngoma ni ngoma ambayo umefanya vizuri sana. Labda ilipostiwa kwenye channel YouTube ya nani?
Ya, nyimbo ilipostiwa kwenye account ya True Lion.
Yes.
So kwa maana aliyekuwa akinisupport mimi ni bosi wa True Lion.
Okay.
Ya, kulikuwa brother Cheche, brother Muskambi na brother Zasta.
Okay.
So na ndo alikuwa akiniwekea nguvu mimi mtu mmoja, so nilikuwa na nguvu za watu watatu.
Okay, labda tumalizie na ile hapa. Labda ni ngoma gani ambayo mpaka sasa hivi ipo mezani lakini kutokana na ukosefu wa udhamini bado ipo kwenye meza pale na bado inaangaliziwa, labda ikipatikana udhamini inaweza kufanyiwa marekebisho na kupandishwa mara moja. Labda ni ngoma ngapi au ni ngoma ipi?
Ya, ngoma ipo, so iko mezani imeshapangwa, yani tu kuna bakia maji ili tunawe tukule, so kama hivyo ngoma ipo.
Okay. Tukue. Labda pengine management ikikaa vizuri unaweza ka drop, au sio?
Ya, ama tu ikipatikana support yoyote ile, so naanza kazi. So mimi kiupande wangu hata kama nipate support niambie kwamba eti kama ya dogo natakiwa ukwetu unafanya audio video, hapana.
Yeah. Yes. Okay.
Naweza nikashukuru Mungu kwa maana naingia studio, kwa maana kidogo kidogo nakuwa nafanya challenge, nyimbo inapanda audio, so Mungu mdogo mdogo siku account ikianza kulipa Mungu atasaidia, so kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Atasaidia sana. Labda pia watazamaji wa One Day Yes TV wangehitaji kusikia basi kidogo ya kionjo. Labda kuna mmoja hapa ataweza kuvutiwa basi kionjo na hiyo ngoma ambayo ipo mezani. Anaweza kafanya wepesi akasema kwamba dogo, ingia studio kwa ajili ya hiyo ngoma moja, mimi najitolea, au sio bwana? Kutokana na kile kitu kidogo ambacho utaweka hapa, au sio bwana? Yes, kama hiyo mdogo wangu pita nayo, nakubali sana. Yes.
Bas. Ila maniona hali ya nyumbani ndo hii, sina cha kufanya mimi sina akili. Wangapi walianza kama mimi, amini itakuwa sawa. Wangapi walipambana.
Yes, labda umeweza kuweka kionjo cha ngoma ambayo ipo mezani, au sio bwana? Labda neno moja basi kwa mashabiki ambao wanakutazama mpaka muda huu, na neno moja kwa wale watu wenye moyo safi ambao labda wanaweza kujitokeza na kukuweza kukuwekea udhamini wewe kama wewe.
Ya, ningependa kusema kwamba asante sana kwa kuweza kunisikiliza mpaka muda huu.
Yes. Okay.
Ya, na Mungu awapatie neema, so kwamba wale wenye mioyo safi wazidi kuwa na mioyo safi, na kama basi wameweza kuniona, so wajitolee kama wana moyo, so ya, kama hivyo.
Okay. Labda wewe unahitaji mdhamini wa ambaye atakudhamini yani akushike wewe kama wewe, au ambaye atashika account YouTube yako, labda mfanye naye kabisa ashike kama ni account YouTube yako ama akushike wewe kama wewe.
Ya, mimi Maki iwe support yoyote tu, kwa maana so gisi ninavyoweza kupenda.
Okay.
Hiyo meneja iwe meneja nzuri tu, so hata kama tukikorofishana vile, anaambia, "Dogo, nimekushindwa hivi na hivi, shika akaunti yako hii." So hata meneja ni safi basi, hata kama akaunti nitakuwa nikishikilia mi kushega tu.
Fresh tu.
Yeah.
Bwana, ulikuwa nami Sake kama Sake bwana, nyuma ya kamera niko na mlengaji ambaye ameweza kutufanya tuwe kwenye ubora kama nao bwana. Ni mtu mmoja amazing sana, kama unavyoona tunaweza kung'aa kushine mimi pamoja na Dogo. Labda Dogo anaweza kukumbushia jina lake kidogo mkalikumbuka. Umesema jina lako nani?
Mokizi.
One Day Yes TV Online. Sisi